Yani kama ni pimpi kipa akafanya yake tu kabisa, na ndio atakiwa apewe hata zawadi. Yani kama zawadi mchezo ungeisha, atakiwa apewe zawadi kwa sababu magoli aliyoyatoa amezidisha kuwa ni kipa bora. Na mimi mwenyewe binafsi mwana mpira, lakini nimemkubali.
JOFU Master, shabiki wa Yanga, umemkubali.
Kama la mimi nimemkubali, yani mimi songee unafiki. Unakuja Clatous Chama Mwamba Lusaka. Chama leo utaniambia Chama kashuka kiwango, sika tukasema Chama hajashuka kiwango, apewi mechi. Chama mechi gani kapewa dakika 90 kamaliza. Sasa leo hii Mkude ndo namba 6 tunamjua toka yuko Simba.
Ndio.
Ndo namba yake kilie. Sasa unaniulizaje Duke Abuya ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo kiungo mshambuliaji ukishamweka kwenye namba 6 ana matamanio, kwa sababu kiungo mshambuliaji mtu wa kuzurura. Lakini kocha sababu hata ukiangalia hizo anazifanya, yeye mwenyewe mpaka kana pagaa, mpaka mashabiki wanamzuia. Wewe simu sasa nini hiyo?
Po na JOFU Master, shabiki na kinaki wa Young Africans. Ilipo Yanga basi JOFU Master utamkuta. JOFU Master, Yanga yako hivi sasa ikoje?
Yeah.
Yanga hii unaifungaje?
Ah, huo ulikuwa wimbo tu unajua. Hiyo ilipitwa chagiza nini ya kuimba wimbo kama hivyo. Lakini Yanga maisha anayoyapitia ndio maisha ya soka anavyopitia.
Ndio.
Ukiangalia Man City Pep Guardiola huko kila siku anakuna kipara, mechi 5 mfululizo kafungwa, lakini maisha ya soka watu wanaendelea. Kwa hiyo Yanga kitu anachopitia sio kigeni.
Ndio.
Ndio mpira ulivyo. Kwa hiyo hivyo tunaishi nao. Kama wewe ulipenda mpira wakati Mayele anatetema, sasa hapo ndo utajua raha ya mpira nini na shida ya mpira nini. Kwa hiyo kwa sisi ambao tunajua mpira, tumepitisha shida za mpira, tunajua kwa sababu Yanga sisi tulikotokea tumetokea maisha magumu, bakuli tumepita, omba omba huko tumepita, unaenda mbele unapigwa, unaenda wapi unapigwa, Molingo anaenda anapaisha, unakanga chips mpaka unachoka uwanjani. Kwa hiyo kwa maisha yale sisi watu waliopitia mpira ule hatushangai sana, ule ndo mpira na maisha ya mpira ndo alivyo.
Ndio. Kwa mujibu wa afisa habari wa klabu yenu Ali Shaban Kamwe alizungumza kabla ya mchezo, Young Africans haiwezi kupoteza mechi tatu mfululizo. Kilichotokea Taifa Mkala bao 2. Mlikwama wapi?
Yaani ukizungumzia wasemaji wetu hawa Simba na Yanga, wale ndio kitu chopeleka pale wawe wasemaji. Kwa hiyo kuna muda wale ndio wanafanya kutufariji sisi mashabiki na kuleta uhalisia kuvutia watu waweze kwenda uwanjani, lakini yeye sio coach wala sio nani. Kwa hiyo kitu anachokileta yeye ni kutaka kulinda ugali wake, lakini kihalisia mpira wazungumzii mpira, ni kwamba ni mpira. Kwa hiyo mwisho wa siku hata ukienda kumuuliza ulichokisema kiko wapi, atakuja na mbinu zingine za kuzungumzia kwa sababu alinde nini kibarua chake.
Ndio.
Yanga kukwama, Yanga kitu kinachopitia, Yanga haina fitness sasa hivi. Ukiangalia magoli tuliyofungwa juzi na Al Hilal ni magoli kama tuliyofungwa na Tabora, yani kwamba hayana tofauti. Kama goli la pili ile ni counter attack ile ile, yani washajua kwamba Yanga kuna muda Yanga tumetengeneza nafasi nyingi sana za kufunga magoli. Unajua wanasema furaha, unafurahi sana, mwisho wa siku kinachofuata ni kilio. Kwa hiyo Yanga sio kwamba itengeneze nafasi. Yanga ya Gamondi ndio ile ile Yanga ile ile. Kwa sababu Yanga inatengeneza magoli lakini inashindwa kufanyaje? Kuzamisha kambani. Ukiangalia nafasi ya kwanza tu Duba anaipata ambayo ilikuwa ni goli clear. Anashindwa, anadoka mwenyewe, watu wanapola mpira, watu wanaendelea. Nani Kibabage anapata nafasi hiyo clear kufunga anashindikana. Anaikamata Mdasi ili anatoa pasi, pasi hazifiki eneo la tukio. Kwa hiyo Yanga ya Gamondi ndio Yanga hii inayoipitia. Sema kwa watu ambao hawajajua ni basi, kwa sababu nafasi sisi tunatengeneza. Alafu na watu wanatoka wanakuambia kocha hata kula Christmas atafanyaje? Kocha akimfundisha mchezaji, anamfundisha kitu cha kucheza mpira. Amfundishi kumshika mguu akashinde goli. Goli kinachobaki ni mentality yako wewe mfungaji, ukafunge lile goli. Kwa hiyo kocha akatengeneza kila kitu, wewe unaona goli hili hapa, ingiza mpira unacho. Sasa utafanyaje? Kocha atabidi akamshike Dube aingize mpira. Kwa hiyo sisi tunakopitia struggle yetu sisi ni sehemu ya kumalizia kufunga magoli tokea mechi ya Azam.
Ndio.
Sisi ndio kitu ambacho tunakipitia, sio kwa Yanga ya juzi tu.
Young Africans ina washambuliaji zaidi ya mmoja. Kuna Prince Dube pale, kuna Jean Baleke, kuna Mzize pamoja na Musonda.
Mzize bahati mbaya hii mechi ya juzi alikuwa ameumia, tuliambiwa na majeraha. Lakini mimi kitu ambacho nauliza sana, ambacho nauliza uongozi, hata kama watakwenda kusikia kwa sababu nipo kwenye tasnia ya habari, yani walipo. Mimi nauliza swali langu moja tu. Leo hii itakuja hoja ya kuniuliza Baleke aachwe. Anaachwa kwa lipi? Wewe Baleke umemwona kama mwandishi, wewe si mwandishi wa mpira. Wewe uliona lini Baleke anacheza? Nikumbushe mechi ya Baleke umemwona anacheza dakika 90. Kazimaliza ndani ya uwanja akaboronga. Wewe niambie leo hii unakuja uniambia utamwacha. Kwa lipi utatushawishi nini mashabiki? Mimi leo ukija unaniambia Prince Dube anaachwa. Mimi sitouliza kwa sababu kapewa dakika zaidi ya 200 na kucheza uwanjani hamna alichokionyesha. Lakini ukija unaniuliza Baleke, mimi sijamuona uwanjani. Baleke nimemuona mechi moja ambayo tunaenda kucheza na Asberg. Sawa, South Africa. Ndio mechi nilimuona na aliingia akascore akapata nini? Akapata goli dakika 90. Toka mechi hiyo mimi sijafanyaje? Kumuona namuona dakika 70, Mchezaji hawezi kuonyesha kitu kwa dakika 70, dakika 80. Unakuja Clatous Chama Mwamba Lusaka. Chama leo utaniambia Chama kashuka kiwango, sika Chama hajashuka kiwango, apewi mechi. Chama mechi gani kapewa dakika 90 kamaliza? Hakuna. Sasa mwisho wa siku utaambia mtu unamwacha, na kumbe unamwacha mtu ana nini? Hana kiwango cha mpira. Kwa hiyo Yanga mimi kitu ambacho nauliza, Baleke pale anafanya nini? Mimi nashindwa kujiuliza mechi kama juzi. Ile kwa Baleke Dube kipindi cha kwanza kashindwa anaonekana. Aziz Ki mechi ya kwanza kipindi cha kwanza kashindwa, unaona mipira kabisa. Chama yuko bench unaenda kumuingiza dakika 70. Kwa hiyo kwa nini mimi nisije nikakulaumu kiongozi kama kiongozi? Kwa hiyo mechi ilikuwa ni ya watu ambao wakumaliza. Haya, unaenda kuweka Duke Abuya kwenye mechi kama ile. Una Mkude. Mkude South Africa hapa tunacheza na Mamelodi Sundowns hapa. Katuonyesha kitu ndani ya uwanja wa Taifa, kaenda kuonyesha kitu ndani ya South mpaka mpira unaisha dakika 90, tunaenda kwenye matuta. Tunatolewa kwenye matuta na hiyo mechi tulishinda tu kutokana ndo mambo ya mpira, goli liliingia watu wakalikataa au vipi bwana? Sasa leo hii Mkude ndo namba 6 tunamjua toka yuko Simba.
Ndio.
Ndo namba yake kilie. Sasa unaniulizaje Duke Abuya ni kiungo mshambuliaji. Kwa hiyo kiungo mshambuliaji ukishamweka kwenye namba 6 ana matamanio kwa sababu kiungo mshambuliaji mtu wa kuzurura. Kwa hiyo nafasi yake ya kukaba anaiacha wazi. Ndio maana ukiangalia eneo la katikati Yanga tulikufa, hakuna mtu ambao wa kuweza kuzima umeme, kutoa pasi za mwisho. Aucho ni mtu ambaye ananusa hatari na sehemu ya kufunga magoli. Sasa wewe unamwacha Mkude yuko benchi. Unamwacha nani hapo Kibwana yuko benchi pale. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu mimi siweza kumlaumu kocha. Ila namuumu uongozi kwa sababu kocha alikuwa ni mgeni. Unaweza ukampa mtu ambaye ni mzoefu kidogo. Sio kwamba benchi zima la Yanga limefukuzwa lote. Kafukuzwa Gamondi, kuna watu baadhi walikuwa na Gamondi wapo pale ambao wanajua uhalisia wetu wa mpira. Ongeza hata kumshauri hata kocha. Lakini kocha sababu hata ukiangalia hizo wanazifanya, yeye mwenyewe mpaka kana pagaa, mpaka mashabiki wanamzuia. Wewe simu sasa nini hiyo? Kwa hiyo kwangu mimi nitaulaumu uongozi. Hilo lenyewe mimi watanisamee, nitawalaumu.
Utawalaumu Wako.
kabisa. Yeah.
Mnaelekea sasa katika mchezo mwingine wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Namungo. Fupa mgumu.
Ya kabisa ni mechi ngumu kwa sababu tunaenda kukutana na mwalimu ambao ni mgumu. Pep Guardiola mnene Mgunda ni mtu aliyejua mechi, aliyejua asili ya ligi yetu, anajua kuendo vijana anawajua. Kwa hiyo kwenye mechi ambayo mimi naenda kukutana na Namungo zaidi ya itakuwa ni Jumamosi. Na kwenda kukutana na mechi ngumu, kitu cha kutuomba mashabiki wa Yanga tuliane, upepo unaopitia ndio upepo wa mpira ulivyo, kwa sababu hiyo mechi itakuwa ngumu. Mimi naamini ndio tunaenda kucheza Lindi pale uwanja wa nani wa Namungo pale. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini kama mwalimu uzuri naye mwalimu baada ya kuisha mechi alikiri akasema Yanga Africans hawana nini? Fitness hawana. Kwa hiyo kama kitu alikiona hicho akaenda kukifanyia kazi na chenyewe kama kitakuwa kimefanywa kazi ndani ya wiki hii, ndani ya siku hizi kuendelea mchezo wa Jumamosi, na mimi nitaokota chochote kitu, lakini kwa timu yangu mwenendo naoenda ni watu ambao washatumika, inabidi uwaache benchi kama Aziz Ki. Aziz Ki katumia nguvu nyingi sana.
Stephane Aziz Ki.
Katumia nguvu nyingi sana kwenye msimu uliopita. Kashachukua kiatu cha mfungaji bora, si kiungo bora, si nini. Yaani yeye kwa Tanzania hamna kitu anachokiona ni kigeni. Zaidi ya sasa hivi yeye ni mapafu mbele. Kwa hiyo wape watu wenye nafasi. Kuna watu Chama Mwamba Lusaka. Kaja Yanga nafasi lakini bado hajapata nafasi. Mimi nataka umpe mchezaji nafasi. Atakaposhindwa mimi mwenyewe nikija shabiki nitapitisha mstari kwamba huyu kweli amechoka, huyu mtoe, hataweza kutusaidia Yanga kutupeleka sehemu yoyote. Lakini ile kila siku unaanza yule anachoka. Na ndio maana tukasajili kila mchezaji ana mtu wake nje ambaye anaweza akapumzika, mtu akafanya kazi.
Ukiwasikiliza baadhi ya mashabiki wa Simba wanatamba kweli kweli, wanakuambia ubaya ubwela umeanza kuwapalia.
So upalia, huu ni upepo tu wa kupita, ubaya ubwela ndio mchezo ulivyo. Unaona kama jana yenyewe, jana mchezo ubaya ubwela jana ilikuwa naye chupchuli. Chupuli chupuli kidogo. Unaona kabisa jana naye kakabwa koo, ndio ile tu Mungu saidia ile mtu kapita kafunga goli, maisha yakaendelea. Lakini hapa leo tungekuwa tunaongea vingine kwa ndio vyombo vya habari, yani kama ni pimpi kipa akafanya yake tu kabisa, na ndio atakiwa apewe hata zawadi. Yani kama zawadi mchezo ungeisha atakiwa apewe zawadi kwa sababu magoli aliyoyatoa amezidisha kuwa ni kipa bora. Na mimi mwenyewe binafsi mwana mpira lakini nimemkubali.
JOFU Master shabiki wa Yanga umemkubali.
Kama la mimi nimemkubali, yani mimi songee unafiki. Kwa sababu save alizozifanya zinaonyesha kabisa kwenye mchezo kama ule mkubwa, yani kaokoa timu. Tuseme yani kuna mdo timu inaweza ikacheza vizuri, lakini kuna mchezaji mmoja tu lazima ndo atakayeimbwa. Lakini kwa mechi ya jana Kamara vitu alivyovifanya, naamini mpaka kwenye chumba vya kubadilisha nguo alibebwa na wachezaji wenzie, kwa sababu kuna makosa wengi waliyofanya nyuma pale, akaweza kuyasave. Unaangalia penalty anaitoa, anaituliza timu, umeona inapigwa kwa counter attack moja ile, anatoka kabisa beki achopoteana, anaenda kuokoa. Kwa hiyo wa ubaya ubwela bado, ila sasa ni kutokana kipato uleta majivuno ya.
Shukrani sana JOFU Master.
Kabisa.